Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, mmoja kati ya matukio ambayo yamehappen huko Lagos na katika harusi ya Jux na Prissy ni tukio la PETER Okoye, kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba ni moja kati ya watu ambao walihudhuria katika harusi hiyo. Yule jamaa wa P Square, kaka mtu ambaye huaga haja, yule ambaye hajasuka, ni kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika harusi hiyo. Sasa alivyohudhuria pale bwana, of course nafahamu kwamba huyu PETER Okoye kuna vitu ambavyo vilitokea. Kuna vitu ambavyo vilitokea huko zamani, kuna mambo ya kuchitiana yalitokea kwa kipindi hicho ambacho DIAMOND alikuwa na date na ZARI the Boss Lady. Inasemekana kwamba PETER alidate, aliruka na ZARI in one way or another, na DIAMOND mwenyewe alishawahi kuzungumziaga hiyo issue katika interview ambayo alifanyaga Wasafi, akasema kwamba ZARI the Boss Lady bwana alishawahi kunichiti na PETER wa P Square, kitu ambacho watu walikuwa hawajui na kila mtu alibaki mdomo wazi. Lakini baada ya hayo yote kutokea, kila mtu ame move on. Jana katika harusi ya Jux, PETER Okoye yule wa P Square na DIAMOND Platnumz walikutana na wakakumbatiana. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa hili tukio limetokea huko katika mitandao ya kijamii tumeshuhudia, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba kweli wanaume hatunaga mambo mengi na watu wameshaamua ku move on kwa yale ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo ni kwamba PETER Okoye na DIAMOND Platnumz hakuna tena mambo ya mizozo, mabifu yale ya chini chini, kwa sababu kulikuwa na hizo tetesi zilizokuwa zinasemekana, ni kwamba zimekwisha, hayo mambo yameisha. Kwa hiyo wamekumbatiana jana, walipeana mikono, wamepiga story, na ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana kwamba harusi ya Jux imerudisha urafiki na ukaribu na kuondoa tofauti ambazo zilikuwa kati ya DIAMOND na PETER Okoye. Umeona bwana? So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mtandaoni. Na hapa kuna post hapa, kuna page imekuja imeandika kwamba DIAMOND akumbatiana na aliyepita na ZARI. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.